Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Jina langu umekwisha kuambiwa, naitwa Jonathan Yusto, askofu wa jimbo la Rift Valley, na mtumikia Mungu pale Makuyuni EHT. Amen. Karibuni sana. Mada yangu inahusu mhubiri na maombi ya kina, chimbuko la nguvu na vipawa vya Roho Mtakatifu. Mhubiri na maombi ya kina, chimbuko la nguvu na vipawa vya Roho Mtakatifu. Amen. Basi naomba nimshukuru Mungu alafu niendelee. Baba mwema, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, kwa sababu nasimama mbele ya utakatifu wako. Nakushukuru kwa ajili ya wainjilisti na wote walioko mahali hapa. Tunaenda Bwana kujifunza neno lako. Naomba Roho Mtakatifu katumie kinywa changu kusema na watu wako, kwa kuwa tuko mbele zako Bwana, tunahitaji kutoka kwako. Tusaidie Mungu, neema yako iwe pamoja nasi, fungua fahamu zetu na mioyo yetu Bwana ikapate kuyajua mapenzi yako. Katika jina la Yesu naomba kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye amenipa neema kuwa mbele yako siku ya leo. Lakini nichukue nafasi hii pia kumshukuru Baba Askofu na ofisi yake na wale wote ambao wameamua kwamba niwe mmoja kati ya wanenaji siku ya leo. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Naomba tuende kwenye mada yetu, hasa ukizingatia tumepewa kanuni, si ndio eh? Nitumie dakika zangu 40 vizuri. Naomba tuende kwenye somo letu. Somo letu ni maombi ya kina. Maombi ya kina, na kwamba maombi ya kina ni chimbuko la nguvu na vipawa vya Roho Mtakatifu. Naomba mmoja anifungulie Maombolezo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Maombolezo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Maombolezo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Nitasoma Maombolezo mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Biblia inasema jinsi dhahabu ilivyoacha kung'aa,
Sorry, jinsi dhahabu.
jinsi dhahabu ilivyoacha kung'aa, na dhahabu iliyo safi ilivyobadilika. Mawe ya patakatifu yametupwa mwanzo wa kila njia. Wana wa Sayuni wenye thamani waling'anao na dhahabu safi, jinsi wanavyozaniwa kuwa vyombo vya udongo, kazi ya mikono ya mfinyanzi. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linasema jinsi dhahabu ilivyoacha kung'aa. Wote tunajua ya kwamba dhahabu, uthamani wa dhahabu ni jinsi inavyong'aa. Dhahabu ndio maana inapaswa ing'ae, na kama ina doa au ina tatizo haing'ai. Wataalamu wa madini wanasema inashuka thamani. Unaweza ukawa na gramu kubwa ya dhahabu, lakini kama haing'ai, maana yake uthamani wake utashuka. Na neno la Mungu hapa linatuambia jinsi dhahabu ilivyoacha kung'aa, jinsi ambavyo wana wa Sayuni walikuwa wanadhaniwa kama vitu vya thamani, jinsi ambavyo wanaonekana kuwa vitu ambavyo havina thamani. Ninachelea kuliona kanisa la leo na wahubiri, sisi kama wainjilisti, nashukuru Mungu naongea na wainjilisti wenzangu, wainjilisti wa leo na wainjilisti wale tulioona wakati tunaokoka, naona sasa kama thamani ya wainjilisti inaanza kupungua. Jina la Bwana libarikiwe. Naona sasa ni kama kuna historia kwamba ukitafuta mwinjilisti unasema alikuwepo Mzee Kulola, alikuwepo Bonke, alikuwepo fulani. Lakini leo ukiambiwa utaje wainjilisti walioko ndani ya nchi yetu, ninajua ni wengi sana, lakini wengi hata kusikika hawasikiki. Thamani ya wainjilisti haionekani tena. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kama wainjilisti, kama kitu cha thamani mbele za Mungu, kama chombo cha kuwaleta watu kwa Yesu, Lakini inaonekana kwamba wakati mwingine hata watu wanatafuta watu wa kuhubiri. Haleluya. Sijui kwa watu mnaokaa mjini. Lakini wakati mwingine watu wanatafutwa wahubiri. Kwa nini tunatafuta wahubiri? Na wahubiri wapo. Mimi nilikuwa nashangaa wakati tunaandaa kuja kwenye kongamano hili, nilijua nina wainjilisti wanne kwenye jimbo. Yaani wale ndio nilijua naweza kuwatumia. Lakini wakati nawalika naongea nikakuta tuna wainjilisti karibia 20, karibia 18. Sema tu hawakuja hapa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo wengine wako kazini, ni watumishi wa serikali, lakini tunao wengi, lakini hawafahamiki. Hata mimi askofu wa jimbo nilikuwa siwajui. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza, dhahabu ya patakatifu imedharaulika. Watumishi wa Mungu wainjilisti ambao ndio wanageuza ulimwengu. Ukisoma katika Matendo ya Mitume wanasema hawa wale waliogeuza ulimwengu wamekuja na huku tena, si ndio? Sasa je, kwa nini leo wainjilisti hatugeuzi ulimwengu? Kwa nini hatubadili watu? Kwa nini tunaambiwa kanda ya kaskazini ina shida kwenye kuwaleta watu kwa Yesu? Makanisa ni machache, hayajafunguliwa. Je, wainjilisti hatuna? Hapa ninachokiona ni kwamba thamani ya wainjilisti na uinjilisti haviko katika hali yake ukilinganisha nyakati zile za mitume. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi sana. Lakini kumbuka kitu kimoja kwamba huduma zinazofanyika leo, kuna mzigo wa kufunguliwa kwa watu na kufunguliwa kwa utawala na maonevu ya shetani au tamaa za fedha ndio imetangulia huduma? Je, wainjilisti tuliopo leo, maanake ni mimi na wewe, tuna mzigo kuhakikisha watu wanafunguliwa? Au inawezekana tunahubiri kwa sababu ya maslahi, au tunahubiri kwa sababu tumejikuta ni wainjilisti ndani ya kanisa au ndani ya jimbo? Je, tuna mzigo na ile huduma? Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ni jambo la msingi sana. Lakini kumbuka tunajifunza maombi kwamba kama hatutakuwa waombaji, naomba turudi pale kwenye somo sasa, kwamba kama hatutakuwa waombaji hatuwezi kukaa katika huduma zetu. Maombi ndicho chanzo cha nguvu ya uinjilisti. Hakuna mwinjilisti bila maombi. Lazima mwinjilisti awe mtu anayeomba. Lazima mwinjilisti atoe muda wake kutafuta uso wa Bwana, kwa sababu ni jambo la msingi. Ndio maana kama tunataka turudishe hali kwamba dhahabu ing'ae, kwamba kanisa la Mungu ling'ae, kwamba dhambi ikemewe. Kwa nini leo tuna dhambi mpaka makanisani? Kwa nini tuna dhambi kila mtaa tunaopita? Kwa sababu wainjilisti wa kweli wamelala. Mimi najua wainjilisti wako, lakini wainjilisti walio wengi ni wale wanaotaka fedha, ambao hawajui tumeambiwa mmepewa bure, toeni bure, si ndio eh? Ni wale ambao walio wengi hawamhubiri Kristo, wanahubiri vitu vingine. Watahubiri mafuta, watahubiri chumvi, watahubiri vitu vingine. Lakini je, wainjilisti wa kweli wa kuwabadilisha Watanzania na ulimwengu ili wamgeukie Yesu Kristo, je, wapo? Na kama wapo, inawezekana tuko hoi. Na kama hatuko hai, inawezekana hatujajitambua. Na kama tumejitambua, inawezekana hatujatambulishwa. Narejea pale kwamba tunahitaji kuwa waombaji. Tukiwa waombaji, ile hali ya kimwili itaondoka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nilimwambia mwinjilisti mmoja karibu kwangu, akaniambia naomba unitumie nauli ya kuja na kurudi. Nikamwambia acha tu, mimi mwenyewe nitahubiri, kwa sababu sijakuita ili nikupe nauli. Kama umeitwa na Mungu kwenye huduma, sema na Mungu wako akupe nauli. Sema na Mungu wako akupe debe la mahindi. Mimi ninachofanywa ni kukuhudumia kama mtumishi wa Mungu, na hiyo nitaulizwa nisipokuhudumia, lakini siwajibiki kukupa nauli. Tunahitaji kuwaleta watu kwa Yesu. Tunahitaji kuyafanya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Wainjilisti wa kweli wamemezwa na wainjilisti wa uongo wanaohudumu ili kupata maisha na sio roho zinazopotea au kuokolewa. Wengi wa wahubiri wanatamani mali kuliko roho za watu. Yaani mtu anatamani atoke kupitia uinjilisti kuliko kutamani watu wafunguliwe. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini mhubiri wa kweli, mwinjilisti wa kweli, haangalii yeye atakavyoishi, anaangalia roho za watu zitakavyoishi, kwamba Mungu atakuhudumia ukiwa katika kazi ya kuwaleta watu kwa Yesu. Bwana libarikiwe sana. Askofu wangu wa kanda ananifurahisha sana. Anasema usiombe rambirambi wakati hujafiwa, si ndio eh? Usitake hela kabla hujahubiri Injili. Watu waokolewe, Mungu atakupa hela.
Watu waokolewe, Mungu atakuinua. Kwa hiyo maombi yanatuondoa kwenye hali ya kimwili ya kutaka vitu vya mwilini zaidi ya roho za watu kufunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa naomba twende tuangalie kitu kimoja, kwamba maombi ni nini. Labda nianze pale. Baada ya kusema utangulizi huo, naomba pia nikuambie maombi ni nini. Maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu. Hiyo tunasoma Isaya 1:18. Maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu, Isaya 1:18. Lakini maombi ni roho ya Mungu na tabia ya Mungu anayopewa mtumishi wa Mungu, Zekaria 12:10. Maombi ni tabia ya Mungu. Mtu mwenye tabia ya Mungu lazima awe muombaji. Lakini pia mimi nikasema ni njia ya kujichaji ili uwe na uwepo wa Mungu katika utumishi wako. Ili uwe na uwepo wa Mungu unahitaji kuwa muombaji. Maombi ni njia ya kujichaji. Amen. Kumbuka, unapokuwa mwombaji unakuwa na uwepo wa Mungu. Unapokuwa mwombaji, uwepo wa Mungu unatawala. Hutatumia nguvu nyingi katika uinjilisti wako. Hutatumia nguvu nyingi ili watu waponywe. Hutatumia nguvu nyingi ili mapepo yatoke. Hutatumia nguvu nyingi ili kutembea na tabia za kimungu. Leo utamkuta mtu ni mwinjilisti lakini tabia za kimungu hazipo. Kwa nini? Kwa sababu mwili umechipuka. Maombi ni silaha ya kutuondoa katika tabia za mwili na kuleta tabia za Mungu katika huduma zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunapokuwa waombaji tunatembea na uwepo wa Mungu. Lakini maombi pia humshusha Roho Mtakatifu katika huduma zetu na matendo makuu ya Mungu hudhihirika. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 23 na mpaka ule wa 31. Matendo ya Mitume sura ya 4 23 hadi 31 na Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tunafahamu sana maandiko haya kwamba hata ilipotimia siku ya Pentekoste, basi walikokuwapo pamoja, Roho Mtakatifu alishuka juu yao. Nchi ilitikiswa. Roho Mtakatifu akashuka, watu wakajazwa, watu wakanena, watu wakatoka wana tabia za kimungu. Walipotoka walihubiri Yerusalemu, wakahubiri Uyahudi, wakahubiri Samaria, hata mwisho wa nchi. Mpaka leo sisi tupo kwa sababu ya wenzetu ambao walikuwa waombaji, walitulia wakaomba. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo maombi ni jambo la msingi kwa mwinjilisti. Kama utakuwa mwinjilisti na huna maombi, huwezi kukutana na nguvu za Roho Mtakatifu kwenye huduma yako. Huwezi kumwona Mungu akijidhihirisha. Huwezi kuona uwepo wa Mungu ukitembea juu yako. Utawaambia watu mawazo yako, utawaambia watu akili zako. Unajua kuna shida moja, watu wengi Mungu akishawatumia wanafikiria kwamba ni lazima watumiwe. Na utamsikia mtu anakuambia mimi hamna haja ya kujiandaa bwana, mimi nikisimama tu Roho Mtakatifu anashuka. Sio kweli. Roho Mtakatifu anashuka kwa sababu Mungu amewakusudia watu wake. Lakini Mungu akikuchoka akihamisha roho wake, Mungu akikuchoka akihamisha huduma yake, nataka nikuambie utaenda kupiga kama vile ambavyo upepo unapiga kelele. Si ndio jamani eh? Utaenda kuvuma tu, lakini watu wa Mungu hawataponywa. Watu wa Mungu hawatafunguliwa. Kwa nini hawatafunguliwa? Umeenda kusema yako, umeenda kusema yale unayofanya. Kwa hiyo nikuombe mwinjilisti mwenzangu, maombi ni muhimu sana ili Mungu apate kusema na watu wa Mungu. Ili Mungu apate kuwahudumia watu wa Mungu, lazima tujitahidi kuwa waombaji katika huduma zetu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini huduma zetu ili ziwe na madhihirisho na ishara za nguvu ya Roho Mtakatifu, lazima tuhakikishe kwamba ni waombaji, ili Mungu adhihirike kwenye huduma zetu, ili Mungu akutambulishe. Tulikuwa tunafundishwa hapa somo la kutambulishwa. Kutambulishwa na Mungu ni bora zaidi kuliko kutambulishwa na mwanadamu. Kutambulishwa na Mungu ni jambo la msingi. Watu wengi wanapenda kufahamika, watu wengi wanapenda kutambulishwa, lakini basi upende kutambulishwa wakati una kitu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu atakutambulisha kwa sababu yeye ni Mungu, na yeye akiwa ndani yako anajua kile alichowekeza ambacho kikitambulishwa kinaweza kutenda kazi na watu wa Mungu wakafunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo niwaombe watumishi wa Mungu, lazima turudi kwenye maombi ya kina ili Mungu atutambulishe, ili Mungu adhihirike, ili Mungu atende. Usipende watu wakujue wanadamu, lakini penda Mungu akujue, kwa sababu Mungu akikujua, nataka nikuambie hivi ya kwamba Mungu atatenda pamoja na wewe katika maisha yako yote.
Lakini ukitaka wanadamu wakujue, ukitaka wanadamu wakuinue, nataka nikuambie hivi ya kwamba itafika wakati utashushwa, kwa sababu sio Mungu aliyekuinua. Amen. Lakini kumbuka, maombi ni njia ya unyenyekevu, kwamba tunapoomba ni njia ya unyenyekevu na kumwachia Mungu kwamba yeye anaweza kutenda. Kwenye uinjilisti wako, kwenye uinjilisti wangu, tunapokuwa waombaji ni sehemu ya kumruhusu Mungu kwamba Bwana, mimi siwezi, ninaenda kuhubiri, naomba Bwana useme na watu wako. Hata mimi nilipoambiwa nina mada hii, sikusema mimi ni askofu, mimi nimezoea kusimama mbele ya watu. Hapana, nilisema Bwana, naomba ukaseme na wainjilisti, naomba Bwana ukaguse wainjilisti, naomba Bwana ukafanye kitu ndani ya wainjilisti. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nataka nikuambie, maombi ni njia ya kunyenyekea na kumwonyesha Mungu ya kwamba yeye pekee anaweza kutenda kitu katika maisha yetu. Lakini kumbuka, maombi yanadumisha na kujenga mahusiano thabiti na Mungu wetu. Yakobo 4:8a. Yakobo 4:8a. Haleluya. Maombi yanadumisha na kujenga mahusiano thabiti na Mungu wetu. Lakini maombi ya kweli hutuketisha pamoja na Mungu, hivyo kuzaa matunda ya Kristo Yesu. Maombi ya kweli yanatufanya tutembee na Mungu kwenye huduma zetu. Mwinjilisti ukiwa mwombaji, utatembea na Mungu, utakaa pamoja na Mungu, Yesu atakuwa ndani yako, na hivyo utakaposimama Mungu atawahudumia watu wake. Unajua wakati huu tuna wainjilisti wengi, samahani sio wewe, lakini tuna wainjilisti wengi ambao wanasimama wanaelezea ujuzi wao, wanaelezea mambo yao, wanajisifu wao badala ya kumsifu Yesu Kristo. Wanasimama badala ya kulieleza neno la Kristo, wanaeleza mambo yao. Jina la Bwana libarikiwe. Mmoja alisimama pale kwangu, aliposimama kuhubiri alieleza karibia mikoa yote ya Tanzania. Juzi nilikuwa mahali fulani, nilikuwa mahali fulani. Basi amalizie kwamba nilikuwa mahali fulani, Mungu akadhihirika. Lakini alitaka tu atuonyeshe ya kwamba ameizunguka Tanzania kwa Injili. Haitusaidii sisi kujua wewe ni mwinjilisti. Haitusaidii kwamba umezunguka Tanzania. Haitusaidii kwamba ulishatoka nje ya nchi. Lakini tunataka, je, ulipotoka nje ya nchi, ulipozunguka Tanzania, Mungu alifanya nini? Una kitu gani ambacho umetuletea kutoka kwa Bwana? Bwana asifiwe sana. Kwa sababu unaweza ukazunguka Tanzania nzima ukawa kama Yusto aliyekaa Makuyuni. Yaani ukawa umeenda lakini hakuna ulichokifanya, umeenda kujitangaza. Kwa hiyo mimi nataka niseme kwa injilisti wenzangu, tunahitaji tumpeleke Yesu. Tunahitaji tumhubiri Yesu. Tunahitaji tuwaambie watu habari za Yesu aliye hai. Tusieleze mambo yetu tunaposimama kwenye majukwaa. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini yote hii itawezekana kama tuna tabia ya maombi, ili kufuta hali ya kimwili na kumwachia Roho Mtakatifu ili apate kuwahudumia watu wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka, pasipo Yesu huwezi kufanya lolote. Acha kiburi, mtafute Yesu, maana anapatikana. Jifunze pia kwa watumishi wengine. Tunahitaji kumwachilia Yesu, kwamba Yesu mwenyewe atuwezeshe. Usifike mahali ukasema mimi najua, mimi nahubiri, mimi naweza, mimi ni mchungaji. Hapana. Ni Mungu amekupa hiyo nafasi kwa muda, kwa muda maalum, kwa jambo maalum. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri tuwe waombaji. Lakini naomba tuangalie mambo machache kwa nini tuwe waombaji. Kwa nini tuwe waombaji? Amen. Jambo la kwanza, kuomba kama nilivyosema ni kujinyenyekesha na kumwezesha Mungu, kumuonyesha Mungu kuwa hawezi chochote bila yeye kuhusika. Yohana 6:44, moja nisomee. Yohana 6:44. Yohana 6:44. Kuomba ni kujinyenyekesha na kumuonyesha Mungu kuwa hawezi kufanya chochote. Amen. Nataka sasa nikupe andiko, nilizungumza pale kwenye utangulizi, lakini nataka usomee andiko hilo. Hatutasoma maandiko yote kwa ajili ya muda, lakini naomba hili nisomewe.
Yohana 6:44 anasema, hakuna mtu awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba aliyenipeleka, nami nitamfufua siku ya mwisho.
Amen. Yesu anasema hakuna mtu anayeweza kuja kwangu asipovutwa na Baba. Mungu ndiye anavua, ndiye anawavuta watu wake, si ndio? Mungu ndiye anawaleta watu kwa Bwana, sio wewe, sio kuongea sana, sio kuruka kwenye jukwaa mno. Hapana, unaweza ukaruka sana kutoka juu na hata ukavunjika mguu, Lakini Roho wa Mungu hajawahudumia watu. Watu wanataka wamuone Mungu. Watu wanataka waione nguvu ya Mungu. Watu wanataka wabadilike. Watu wanataka waponywe. Unajua watu wanafikiri uinjilisti ni kutumia nguvu sana au pengine ni kukemea sana. Hapana, uinjilisti ni nguvu ya Mungu itendayo kazi ili kuwavuta watu kutoka duniani kuja kwa Yesu, si ndio? Kwa hiyo tunahitaji kumdhihirisha Yesu, tunahitaji kumdhihirisha Roho Mtakatifu ili apate kuwabadilisha watu wa Mungu. Kwa hiyo ni lazima tuelewe kwamba tunapoomba tunamwambia Yesu hatuwezi, bali Mungu wewe onekana, wahudumie watu wa Mungu ili Mungu akapate kutukuzwa. Lakini kuomba ni kutimiza maagizo ya Yesu. Kuomba ni kutimiza maagizo ya Yesu. Wakolosai 4:2-4 na Mathayo 7:7. Yako maandiko mengi, lakini hayo mawili utaandika. Mathayo 7:7, Wakolosai 4:2-4. Anasema neno la Mungu linatuambia ombeni nanyi mtapewa. Na Wakolosai anasema tudumu katika maombi. Jina la Bwana libarikiwe. Mwinjilisti lazima udumu katika maombi. Mwinjilisti lazima udumu katika kutafuta uso wa Mungu, kwa sababu tunapofanya huduma si yetu, huduma ni ya Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo lazima ukumbuke ya kwamba kuomba ni kutimiza maagizo. Lakini kuomba ni tabia ya Mungu kama nilivyokwisha kusema. Sikutaja andiko Waebrania 5:7 na Marko 1:34. Marko 1:34 utaona ya kwamba kila siku asubuhi na mapema Yesu alikuwa anaenda kuomba, na baadaye akukisha kucha asubuhi wanafunzi wake wakija anaenda kwenye huduma. Mwinjilisti lazima uamke asubuhi na kuomba. Hivi ningewauliza hapa, ni wangapi wanaamka mapema? Kama ni saa 9, saa 8, saa 10, sijui saa 11 asubuhi na mapema unaenda kanisani kuomba, au unaenda kuomba mahali pa faragha? Lakini inawezekana ni mwinjilisti wa kuongea tu, lakini namna ya kutafuta uso wa Bwana yamkini wakati mwingine hata hatujadhihirika, hata hatujadhihirishwa, kwa sababu hatujamwachilia Roho Mtakatifu aseme na watu wanaoweza kututambulisha. Jina la Bwana libarikiwe. Unaweza ukamlaumu mtu ukasema fulani hajanitambulisha, lakini wakati mwingine hajakutambulisha kwa sababu wewe mwenyewe hujamuita Mungu, Mungu akasema na anayepaswa kutambulisha ili akakutambulisha. Haleluya. Kwa hiyo ni lazima ifike wakati umwambie Mungu na ujue ya kwamba Mungu mwenyewe au Yesu mwenyewe aliomba, na wewe uamke asubuhi na mapema kwenda kuomba. Lakini pia kumbuka, mwinjilisti anahitaji mwongozo wa Mungu katika utendaji, kama ambavyo tunavyoona katika Amosi sura ya 3. Mwinjilisti Amosi 3:3 utaona mpaka pale 7 kwamba unahitaji mwongozo wa Mungu, kwa sababu Mungu anasema hawezi kufanya jambo bila kuwajulisha watumishi wa Mungu. Sasa kama Mungu kila anachofanya anawajulisha watumishi wa Mungu, katika huduma zetu tunahitaji kumuita Mungu ili Mungu akapate kutuongoza namna ya kusimama, namna ya kutenda na namna ambavyo watu watafunguliwa. Wakati mwingine hauhitaji nguvu kubwa, unahitaji kumwachilia Yesu ili Yesu akafanye. Wakati mwingine inawezekana ukawaza kwa akili zako, lakini kazi yako ni kuihubiri Injili. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nirudi pale kwamba maombi ni kitu cha msingi sana ili uweze kufanya hayo. Lakini niseme sisi ni watendakazi na Mungu, kama ambavyo tunaona katika Yohana 14:13 hadi 14. Kama wewe sio muombaji, huwezi kutenda kazi na Mungu, kwa sababu nimesema maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na mwanadamu, kati ya Mungu na mwinjilisti. Sasa kama hauombi, kama hautafuti uso wa Mungu, maana yake nini? Maana yake ni kwamba hutatenda kazi pamoja na Mungu. Utafanya unayotaka wewe, sio anayotaka Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Utahubiri unavyotaka wewe, sio anavyotaka Mungu. Utafanya kazi kwa mazoea, nitafanya kazi kwa mazoea, lakini sivyo Mungu anavyotaka. Kwa hiyo kumbuka, sisi ni watenda kazi pamoja na Kristo. Yohana 14 nimesema 13 hadi 14. Lakini pia tunataka maarifa ya Mungu kuwapa watu wake. Tunataka tukawape maarifa watu wa Mungu. Sasa kama tunataka tuwape watu wa Mungu maarifa, katika Yeremia 29:12 ameandika, basi ni vizuri tuwe waombaji, na sio maombi tu, maombi ya kina, ili tuweze maarifa kwa Baba. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini kama wainjilisti tunahitaji mapenzi ya Mungu juu ya watu wake. Sio kupeleka tu maarifa, lakini tunahitaji na mapenzi ya Mungu yatendeke. Tunataka mapenzi ya Mungu ni nini juu ya watu wa Mungu. Kwa hiyo ni vizuri tuhakikishe kwamba tunakuwa waombaji. Maombolezo 3:25 hadi 26 utaona maandiko hayo yatakusaidia. Haleluya. Lakini kuomba ni tabia ya watumishi wa Mungu. Kuomba ni tabia ya watumishi wa Mungu. Tunao mfano ya watumishi wa Mungu ambao walikuwa waombaji. Mfano wa kwanza ni Danieli, mtumishi wa Mungu Danieli ambaye alikuwa muombaji. Ukisoma Danieli 6 mstari wa 10 utamuona Danieli kama muombaji. Na kwa sababu alikuwa muombaji, hata alipotupwa kwenye tundu la simba, Mungu alimtetea, Mungu alimuokoa, lakini alisema kweli, alifanya ile iliyo kweli ya Mungu. Mtu mwingine ambaye alikuwa muombaji ni Yosia. Nyakati wa pili, ukisoma ile sura ya 34 utamuona Yosia kwamba alikuwa mtumishi wa Mungu muombaji. Na mitume wetu katika Matendo ya Mitume 3:9, hapo utaona ya kwamba mitume walikuwa waombaji, walitulia kwa Mungu na hivyo wakafanikiwa. Natoa wito kwa wainjilisti wenzangu kwamba tunahitaji kuwa na maombi. Tunahitaji kuwa na roho ya maombi. Nilipotambua kwamba maombi ni kitu cha msingi, nimemwambia Mungu nisaidie, na nimejipanga kwamba lazima niwe muombaji. Kwa nini? Kwa sababu nimegundua huduma bila maombi hakuna unachoweza kufanya. Huduma bila maombi utawanung'unikia watu, utawalalamikia watu, utanung'unika. Kama huna maombi kwenye huduma yako, utawalaumu watu. Lakini ukiwa muombaji hutaweza. Kama ni kulaumu, utamlaumu Mungu aliyekuita, utamlaumu Mungu aliyekuajiri kuwa mwinjilisti, nitamlaumu Mungu aliyeniita kuwa mwinjilisti. Lakini wakati mwingine tumewalaumu watu kwa sababu sio waombaji. Tunaona kama watu ni sehemu ya maisha yetu. Mimi huwa nawaambia hata pale kanisani, ninawaambia kwamba siishi kwa sababu wao wananihudumia, ila naishi kwa sababu Mungu ananihudumia. Na kama Mungu hajataka kuwatumia wao, Mungu ana uwezo wa kumtumia mtu yoyote na akanihudumia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mimi sikai nikiwaza ya kwamba ni kwa sababu basi kanisa linanihudumia. Ni kwa sababu injili inanihudumia? Hapana. Ni kwa sababu askofu unanihudumia? Hapana. Mimi ninachojua niko nyumbani mwa Bwana, niko kazini mwa Bwana, Bwana anawajibika na mimi kwa sababu ni mwajiri wangu. Bwana asifiwe sana. Wewe unaonaje wafanyakazi? Kesho utawasikia wafanyakazi wanajua kudai haki zao kweli. Sasa na sisi kama tumeajiriwa na aliye juu, sisi wala hatudai. Biblia inasema anatuzidishia, lakini wakati mwingine tumeshindwa kumweleza kwa maombi. Tunawanung'unikia watu kwa sababu tumeshindwa kuomba. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini kitu ninachoangalia, najifunza pia kwa watumishi wa Mungu wengine ambao kwa maombi walifanya mambo makubwa. Ninaangalia kwa mfano mtumishi wa Mungu Eliya. Eliya alikuwa kati ya watu ambao walikuwa waombaji sana. Wanatheolojia watakubaliana na mimi kwamba Eliya alikuwa ni muombaji sana. Wafalme wa Kwanza 18, 36 hadi 38. Lakini Eliya alishusha moto. Kisoma hiyo Wafalme wa Kwanza 18 utaona kwamba Eliya aliomba moto ukashuka. Kwa nini moto ulishuka? Alikuwa ameshawasiliana na Mungu, alikuwa ameshapatana na Bwana, alikuwa anaenda kumwakilisha Mungu, alikuwa anaenda kuonyesha ya kwamba Mungu yupo. Ndio maana anasema Bwana Mungu waonyeshe watu hawa. Kwa hiyo Eliya alikuwa ni mmoja wa watu waombaji, na hivyo alishusha moto. Na sisi kama wainjilisti tunaweza kushusha moto kama tutakuwa waombaji. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini pia Eliya tunaona ya kwamba alisimamisha mvua isinyeshe kwa muda wa miaka mitatu au mitatu na nusu. Alisimamisha mvua. Kwa nini? Alikuwa na sifa ya maombi. Mambo hayawezi kutendeka kama utakuwa sio muombaji. Mwishoni utaeleza mambo yako, mwishoni utaruka mpaka utavunjika mguu, mwishoni utafikiri haleluya ndiyo kubwa. Nakumbuka miaka ile ya 88 tulipookoka tulijua ya kwamba uinjilisti ni kusema unapenda nikuambie, unapenda nikuambie. Tulifikiri ndio system, lakini kumbe ile ilikuwa ni neno la mtumishi wa Bwana. Sisi tulitakiwa tumdhihirishe Yesu, alafu watu wamuone Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo nataka niseme hivi ya kwamba ni wakati wa kuwa waombaji. Tukiwa na maombi ya kina, Roho Mtakatifu akishuka, Mungu akitembea katikati ya huduma zetu, Mungu wa mbingu na nchi ataonekana katikati yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Lakini mtu mwingine ni Elisha. Elisha pia alifanya mambo makubwa. Tunaona ya kwamba Elisha Alikuwa tunasoma, niliambiwa hivi kwamba chuma kinaweza kushikwa na sumaku kikaelea. Lakini Elisha yeye ukisoma katika ile Wafalme ile sura ya 6 utaona Elisha anafanya kitu cha ajabu. Elisha yeye Wafalme wa sorry, ngoja niangalie hapa. Wafalme wa pili sura, Wafalme wa pili sura ile ya 6. Ngoja tuangalie hiyo wa pili wa 6. Naona hapa nimekoti kwenye kokoti hapa kuna kitu naona kama nimekikosea. Amen. Wafalme, hebu nisomee Wafalme wa pili sura ya 6.
Wafalme wa Pili sura ya 6 anasema, kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu.
Sura ya 6.
Basi twende mpaka Yordani, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mmoja wao akasema, uwe lazi basi na kusihi uende pamoja nasi, uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Basi akaenda pamoja nao. Nao walipofika Yordani wakakata miti. Lakini mmojawapo alikuwa katika kukata boriti, chuma cha shoka kikaanguka majini. Akalia akasema, ole wangu bwana wangu, kwani kiliazimiwa kile. Mtu wa Mungu akasema, kilianguka wapi? Akamwonyesha mahali, akakata kijiti, akatupa pale pale, chuma kikaelea.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi wa Mungu akatupa kijiti kikavu akaweka kwenye maji. Anasema chuma cha shoka kikafanya nini? Kikaelea. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka nikuambie hivi ya kwamba chuma kilielea. Kwa nini kilielea? Kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Elisha. Maombi yaliweza. Mungu kwa vile alikuwepo kwenye kijiti kile, chuma cha shoka kikaning'inia. Nataka nikuambie hivi ya kwamba tukiwa waombaji, Mungu atatenda mambo makubwa. Lakini pia tunamuona Joshua aliamuru jua katika Joshua 10:12 hadi 13. Haleluya. Kwa nini Joshua alikuwa mwombaji? Alikuwa mtu wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hebu tuangalie faida chache za kuomba. Faida ya kwanza, watu hufunguliwa katika vifungo vya giza. Matendo ya Mitume 12:5 hadi 12, utasoma na Esther 4:16 hadi 17. Watu hufunguliwa katika vifungo. Jambo la pili, maombi ya kina humshusha Roho Mtakatifu kama alivyosema Matendo ya Mitume 2:1 hadi 4. Lakini maombi yanatusaidia kutujenga na kuimarisha, hasa tunapoomba katika Roho Mtakatifu au katika lugha. Warumi 8:26. Jambo lingine, maombi hutusaidia kupokea toka kwa Baba au kwa Mungu. Marko 11:24. Jambo la mwisho katika yale niliyoorodhesha, maombi hutusaidia kupata ushindi katika vita vya kiroho. Waefeso 6:18 hadi 20. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiwa mwombaji, mambo haya yatafanyia kazi. Nataka nikuambie mwinjilisti mwenzangu, kwa sababu ya muda wetu na dakika ambazo nimepewa ambazo naziona zinaishia, nataka nikuambie hivi ya kwamba tunahitaji kuwa waombaji. Tukiwa waombaji wa kina, Roho Mtakatifu akishuka kwenye huduma zetu, Mungu akitembea, nataka nikuambia kwamba tutakuwa tumebadilisha kabisa kanda ya kaskazini, na kanda ya kaskazini itakuwa imemwona Mungu aliye hai. Nimalizie kwa maneno haya. Mwinjilisti mwombaji ndiye mwenye ramani ya Mungu katika utendaji na neema ya Mungu juu yake. Hivyo huwafungua watu wengi na pia kuwafikia bila kuzuiliwa na ibilisi. Mungu wa mbinguni awabariki, na tuwe waombaji, na baada ya kuwa waombaji basi Mungu atadhihirika katikati yetu. Naomba nimshukuru Mungu, niache kipindi kwa muhusika. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya dakika 40 hizi ambazo umenipa kusimama mbele ya watumishi wa Mungu. Nimenena neno lako Bwana. Roho Mtakatifu, naomba ukalifafanue ili kila mmoja akapate kuelewa na lile kusudi lako. Kwa jina la Yesu Kristo, Baba naomba kushukuru.
Amen. Amen. Karibu.